Lakini leo nataka nizungumze nini kwa habari ya maisha yako. Wakati naendelea kutafakari, bado nikaona nitembee na wingu la kwamba umekumbukwa na Bwana. Nataka niongee na wewe kwa habari ya kukumbukwa leo. Kwa nini nataka niseme kwa habari ya kukumbukwa? Pengine umesahaulika, au pengine yale unayoyapitia unahisi Mungu haoni, au vile unavyoishi unahisi haukumbukwi. Lakini nataka nikwambie kwamba umekumbukwa na Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Mungu amekukumbuka, na ndio maana ameweza kupata siku ya leo kuweko nyumbani kwake. Haleluya. Nataka tusome katika Samueli wa kwanza mlango wa kwanza. Tuanze Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 7. Biblia inasema nini? Mambo haya yaliendelea mwaka baada ya mwaka. Kila mara Hana alipokwenda kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, Penina alimkasirisha Hana hata ikawa Hana analia na kukataa kula chochote. Yaani huyu Hana alipokuwa akienda kwenye nyumba ya Mungu, kila mara alipokuwa anaenda kwenye nyumba ya Mungu anakutana na mtu aliyekuwa anaitwa Penina. Huyu Penina ilikuwa kazi yake ni kuhakikisha anamkasirisha. Haleluya. Oh, Mungu ni mwema sana. Yes. Hana hata ikawa analia na kukataa kula chochote. Elikana mumewe kila mara alipomuuliza, kwa nini unalia? Yes, kwa nini unalia? Baby mama, kwa nini unalia? Kwa nini unalia? Wewe mume wa mtu, kwa nini unalia? Kwa nini hutaki kula? Kwa nini una huzuni moyoni mwako? Hayo ni maswali ya mtu leo, jioni ya leo. Haleluya. Hayo ni maswali ya mtu leo. Kwa nini hutaki kula? Kwa nini una huzuni moyoni mwako? Yes. Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10 wa kiume? Siku moja walipokuwa wamemaliza kula na kunywa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu huko Shilo, Hana akasimama. Wakati huo kuhani Eli alikuwa amekaa kwenye kiti karibu na mwimo wa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Hana alikuwa na huzuni sana. Hana alikuwa na huzuni sana. Haleluya. Leo nasema umekumbukwa na Bwana katika jina la Yesu. Leo umekumbukwa na Bwana katika jina la Yesu. Alikuwa na huzuni sana. Na alipokuwa anamwomba Mwenyezi Mungu akawa analia kwa uchungu. Akaweka nadhiri akisema, E Mwenyezi Mungu wa majeshi, kama utayangalia mateso yangu mimi mtumishi wako, ukanikumbuka mimi bila kunisahau mimi mtumishi wako, ukanijalia mtoto wa kiume, nitakupa wewe Mwenyezi Mungu. Nitakupa wewe Mwenyezi Mungu. Mungu mtoto huyo awe wako maisha yake yote. Haleluya. Hichi ni kilio cha mwanamke mmoja aliitwa Hana. Kilio hiki cha mwanamke mmoja aliitwa Hana. Tunaelewa kwamba kila mtu anapokuwa kwenye matatizo, kuna namna unakuwa na aina ya kilio chako. Kuna namna unakuwa na aina ya msiba wa tatizo lako. Kuna mazingira ukiangalia yanakupa gereza kwenye maisha yako. Huyu alikuwa Hana, kila akitazama anachekwa na kudharaulika, analia. Najua kuna wakati ambao ukiwatazama watu wa kulia na kushoto kwako, unategemea waje washike kitambaa waseme pole, lakini huoni mtu kwenye maisha yako akija akikwambia pole. Huoni mtu akija kwako akisema nimekuletea leo unga kilo 1 kale na watoto wako. Huyu alikuwa Hana analia. Haleluya. Nasema kilio chako leo Bwana atakikomesha kwa jina la Yesu. Hakuna machozi utaendelea kulia katika jina la Yesu. Amen. Nitakupa wewe awe wako maisha yake yote. Wembe hautapita kichwani pake.
Kamwe. Hana aliendelea kumwomba Mungu. Mwanamke akaomba Mungu, akaendelea kuomba Mungu. Hakuangalia ukubwa wa tatizo lake tena. Akamtazama Kristo Yesu. Akaendelea kumwomba Mungu. Kumbe tunapokutana na mambo hatutakiwi kuangalia ukubwa wa tatizo. Tunatakiwa kumwangalia Mungu zaidi kila itwapo leo. Tunatakiwa kumwangalia Kristo, sio kuangalia aina ya mazingira yanayokuzunguka, sio kuangalia aina ya watu unaokutana nao mbele yako. Usiwaangalie Goliati walioko mbele yako. Wewe ni Daudi, umeshika jiwe la kumwangusha Goliati kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Yes. Niangalie hivyo, lakini leo nataka uelewe kwamba kulikuwa na huyu mwanamke Hana. Mateso yake akuona namna ya kumshirikisha mtu mwingine. Akasema mimi nitamshirikisha huyu Mwenyezi Mungu. Nitamshirikisha Mungu peke yake. Sina sababu ya kwenda huku na kule kuanza kuambia watu nahitaji mtoto, nahitaji mtoto. Lakini akajua kwamba kuna mahali sehemu moja nikienda nitakutana na bwana mkubwa. Huyu bwana mkubwa ndio kilio changu nitakiweka hapo. Sitaweka kilio changu kwa shangazi, sitaweka kilio changu kwa mjomba, sitaweka kilio changu kwa kaka na dada. Nitaweka kilio changu mbele za Bwana aliye hai. Haleluya. Nasema weka kilio chako mbele za Bwana aliye hai. Utamwona Mungu kwenye maisha yako. Akajua wazi kwamba hapa ndio penye salama. Hapa ndio mahali ambapo wote watanikataa, lakini huyu Mungu hawezi kunikataa. Haleluya. Akasema wala wembe hautapita kichwani pake. Maana aliweka nadhiri na Mungu kwamba utakaponipatia huyu mtoto hatakuja kunyolewa hata mara moja. Wembe hautapita kichwani pake. Najua kuna mtu amemwekea Mungu nadhiri. Bwana ataitimiza katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Hana aliendelea kumwomba Mungu kwa muda mrefu, na kuhani Eli akawa anaangalia midomo yake. Hana alikuwa akiomba kimoyomoyo, lakini midomo yake ilikuwa inacheza, ila sauti yake haikusikika. Nini maana yake? Kuna wakati Mungu anataka kila jambo si la kuomba watu wengine wakasikia. Haleluya. Kuna majira ambayo yanakuja, matatizo mengine, pengine Mungu anataka uombe jambo hilo kwa wewe mwenyewe binafsi ndani ya moyo wako. Hana aliomba kimya kimya. Hakusema ya nataka mtoto, nataka. Yeye midomo yake ndio ilikuwa inacheza. Lakini kuhani Eli akaiangalia midomo ya Hana. Ushakutana na watu wa namna hiyo, eh? Yaani unakutana tu na mtu, unaona tu namna jinsi anavyokuwa anaomba, lakini hausikii. Ndivyo ilivyokuwa kwa Hana. Manake kuna wakati ambao Mungu anataka, hakuna sababu ya kuanza kuambia watu lile unapitia kwa kupiga kelele au kwa kwenda kuwalilia watu wengine. Mungu anataka kilio chako kipeleke kwake kama Hana alivyolia mbele za Bwana. Lakini midomo yake inacheza cheza, ila sauti yake haikusikika. Hivyo Eli akafikiri kuwa Hana amelewa. Kwa hiyo Eli akamwambia, utaendelea kulewa hadi lini? Achana na kunywa divai. Lakini Hana akamjibu, sivyo bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye taabu mno. Mimi sijanywa divai wala kinywaji kikali, bali nimekuwa nikimtolea Mwenyezi Mungu yaliyo rohoni mwangu. Haleluya. Ina maana gani? Nataka nikwambie kwamba kuna saa itafika watu watakuona umechanganyikiwa na Mungu wako. Huyu Hana kwa tafsiri nyepesi ilionekana ni kama sasa amelewa. Na ndivyo ilivyo. Kuna mtu unakuwa addicted na Mungu wako mpaka watu wanasema umechanganyikiwa. Haleluya. Kuna saa majira tunakutana nayo, watu wanatuona sisi na Mungu hatuachani milele. Wanasema nayo siku hizi umechanganyikiwa.
Wewe mlokole vipi? Hauendi hata siku moja kula kula bata, hatukuoni hata viwanja. Mlokole wa wapi wewe? Mbona wenzako wanakula bata? Haleluya. Kila saa wanakuona mama wa watu, wewe ni muda wako wewe na maombi tu, maombi tu. Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa Hana. Ikafika mahali akaambiwa, wewe hebu acha kunywa hiyo divai unayokunywa. Lakini Hana akasema, sijanywa wala situmii kilevi chochote kikali, bali natoa namtolea Mungu yaliyo moyoni mwangu. Haleluya. Hata kama watakuambia umechanganyikiwa, lakini ikiwa unayatoa yaliyo moyoni mwako kwa Bwana, haupotezi muda wako wala hautapata hasara kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wacha tufike mahali watu waseme umechanganyikiwa, lakini haujachanganyikiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watatuona kama tumechanganyikiwa, ila hatujachanganyikiwa. Yaliyo moyoni, yaliyo rohoni mwangu. Usizanie kuwa mimi ni mwanamke asiyefaa kitu. Kwa muda wote huu nimekuwa nikisema mahangaiko yangu na tabu yangu. Ndipo Eli akamwambia, nenda kwa amani, naye Mungu wa Israeli akupe kile ulichomwomba. Hana akasema, naomba nami mtumishi wako nipate kibali mbele yako. Hana akaenda zake, akala chakula na hakuwa na huzuni tena. Kesho yake asubuhi, Elkana na jamaa yake waliamka asubuhi na mapema, na baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu walirudi nyumbani Rama. Elkana akalala na mkewe Hana, naye Mwenyezi Mungu akamkumbuka. Hivyo Hana akapata mimba. Hivyo Hana akapata mimba, akajifungua mtoto wa kiume. Hana akamwita mtoto huyo Samueli, kwani alisema, nimemwomba Mwenyezi Mungu. Haleluya. Elkana na jamaa yake wote wakaenda tena Shilo na kumtolea Mungu sadaka au tambiko ya kila mwaka na kutimiza nadhiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kilio chako kina mwisho na kilio chako kina matokeo katika jina la Yesu Kristo. Huyu mwanamke kwa lugha nyepesi au kwa akili za kawaida, hivi ushawahi kukaa kwenye nyumba ikakutokea jambo kama hilo, au kwenye ndoa fulani ikatokea jambo ukachelewa tu kupata mtoto, alafu ukakutana na mawifi pasua kichwa? Tuchukulie tu hali ya kawaida, pasua kichwa. Hizo simu watakazopiga, wewe unakula ugali wa kaka yetu bure tu. Si mnajua hizo eh? Hayo mambo si hapo. Haleluya. Sasa huyu ndio ilivyokuwa. Hana alipitia, alivivaa hivyo viatu. Alivivaa hivyo viatu. Akapitia nyakati hizo za kuchekwa, za kudharaulika, za kuonekana sio mwanamke wa thamani, lakini hakuona sababu ya kusema nipeleke tatizo langu kwa mjomba au shangazi. Akasema haya ya moyoni mwangu nitampelekea Bwana wa majeshi. Haleluya. Naye Bwana akamkumbuka Hana, akampa mtoto na jina lake akaitwa Samueli. Nasema umekumbukwa na Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Nasema umekumbukwa na Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Kelele za tatizo lako zisikutoe kwa Mungu aliye hai, maana majira yakifika hilo tatizo litakuwa faida kwako, halitakuwa hasara kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Usipigizane kelele na tatizo lonalo. Usilipe promotion. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu mwanamke alipoona ya kwamba hakuna maana nyingine, alibaki kuomba tu, kuomba tu, akaomba, akaomba usiku na mchana. Yeye akaomba, akasema nitaomba mpaka kieleweke. Akaomba, Bwana akamkumbuka, akampatia mtoto akaitwa Samueli. Haleluya.
Nasema utakumbukwa na kile ambacho umekiomba, Bwana amekisikia na anajibu katika jina la Yesu Kristo. Bwana anasikia na anajibu katika jina la Yesu Kristo. Hata kama mambo yalikuwa yamepinda kushoto kulia, yatanyooka kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Nazareti aliye hai. Haleluya! Yaani iwe mlima iwe bonde, lazima kieleweke by force by power. Yaani lazima kieleweke. Haleluya! Anakalia kalia, akaambiwa amelewa, lakini kumbe hajalewa, anatoa yaliyo moyoni mwake mbele za Mungu aliye hai. Nasema hayo unayoyaomba, kuna watu watasema umechanganyikiwa. Hayo unayoyaomba, kuna watu watasema unapoteza muda wako, lakini hali unajua unayemwomba, unamwambia Mungu, sipotezi muda, bali nawekeza muda wangu ambao sana majira yakifika watu wataona majibu ulionipa, majibu ya ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana una kabiashara kadogo dogo, watu wamekusema we nako kabiashara mpaka leo, na wewe nawe ubadilisha hata bidhaa, wewe nawe bidhaa hiyo hiyo tu. Nasema hivi, wacha waione hiyo hiyo, lakini ndio inayojenga nyumba, lakini hiyo hiyo ndio inayosomesha watoto wako, hiyo hiyo biashara ndio inakufanya wewe unapendeza, hiyo hiyo ulio nayo ndio inakuheshimisha, inawezesha ndugu zako, wadogo zako, wazazi wako. Hicho hicho kidogo ulicho nacho kitainua maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bwana asifiwe. Haijalishi wewe, ng'ang'ana na Mungu. Huyu Hana angelikuwa ni mwanamke wa kukata tamaa, angekata tamaa, angesema basi, maana kama inafika mahali naambiwa nimelewa, sasa haya maombi ni ya nini? Hizi ibada ni za nini? Kumtafuta Mungu ni kwa nini? Wacha basi niendelee na ulimwengu. Kama ni kudanga, angeenda kudanga. Kama ni kuolewa kwingine, angeenda kuolewa kwingine. Lakini Hana akasema hapa hapa lazima kieleweke, by force by power. Nasema lazima kieleweke kwa watoto wako, kwenye biashara yako, kwa mume wako, lazima kieleweke kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani wewe unakaa unajiuliza, Mungu, haya mambo yataisha lini? Si ndio? Tunatembea hapa, tuko na watu. Ni kweli tunawaona physically, lakini ndani mioyoni mwao wana misiba. Usione watu wanatembea, usione watu wanaongea, usione watu wamekaa mahali. Ukimuuliza vile ambavyo anavipitia hauwezi kuvistahimili. Lakini hiyo haimaanishi kwamba Mungu hayupo kwenye huo wakati unaopitia. Yupo, ni swala la muda tu. Huo muda ukifika, hilo tatizo sio kitu mbele za Bwana. Haleluya. Hilo tatizo sio kitu mbele za Bwana. Ndio maana huyu hana kuacha maombi, huyu hana kuacha kumlilia Mungu. Akasema pamoja, sawa, we ndugu yangu nicheke, rafiki yangu nicheke, nidharau unavyoweza, niangalie juu mpaka chini, sawa, niseme unavyoweza wewe, sawa, lakini mimi ujue sitaachana na huyu Mungu mpaka kieleweke. Haleluya. Leo kuna watu wakiambiwa tu mambo kidogo, wewe umechanganyikiwa. Kama nimechanganyikiwa basi na ulokole tena sitaki. Sio wapo watu wa namna hiyo? Kuna watu wakikutana na matatizo kidogo, na huyu Mungu basi. Lakini huyu mwanamke akasema, pamoja na yote, lakini siri iko mahali pamoja tu, nitamlilia Bwana. Haleluya. Nasema Bwana unayemlilia atakuokoa. Yesu unayemlilia atakuokoa. Sema tena, Bwana unayemlilia atakuokoa. Haleluya. Kama Bwana ishivyo. Na ndio maana mimi naipenda sana Injili, nampenda sana Kristo Yesu, kwa sababu huyu ni Mungu ambaye hajawahi kumwacha mtu.
Yesu hajawahi kumwaibisha mtu. Yesu hajawahi kumwaibisha mtu. Yesu hajawahi kumtupa mtu. Haleluya. Hajawahi. Na ndio maana unapoona watumishi wa Mungu kina Ismaili wanasema nilipookoka, manake anajua ametofautisha kabla hajaokoka na baada ya kuokoka. Una ushuhuda gani kama hujaokoka? Haleluya. Kila mtu anajua Mungu wapi alikomtoa. Kabla hujaokoka kuna watu walikushusha, walikuangalia juu mpaka chini, wakasema wewe ni nani? Wakasema wewe ni kitu gani? Wewe utaongea nini? Sisi hapa tuna ma PhD, ma degree, tuko hapa tumesimama. Wewe unaongea nini? Mtoto mdogo huna cha kutueleza sisi wewe. Nenda kwanza shule. Haleluya. Kuna watu wakikuangalia, ukisikiza maneno yao, inafika mahali unaweza ukasema kama maisha yenyewe ndo haya, bora nikawe jambazi sugu, bora nikavute mibange, bora niende sasa huko ambako nikapotelee kabisa huko mbali, kwa sababu ya maneno ya wanadamu. Lakini Hana hakusikiza kelele za mtu wa pili na watatu. Yeye alijua kwamba ya moyoni mwangu ninampelekea Kristo. Nasema mpelekee Bwana mambo ya moyoni mwako. Nasema mpelekee Bwana mambo ya nyumbani kwako. Nasema mpelekee Bwana mambo ya ndoa yako. Nasema mpelekee Bwana mambo ya mke wako. Mpelekee Bwana mambo ya mume wako. Yeye ataleta suluhisho by force, by power. Haleluya. Usiwekeane ligi. Hana midomo ilikuwa na mchezo huyu mwanamke. Anaongea tu peke yake, watu hawaelewi. Kumbe kuna saa ukikutana na majitu yanatikisa vichwa namna hii, usifikirie umechanganyikiwa, yanaongea lugha ya rohoni. Utakakaa kwenye kiti, wanasema huyu naye vipi? Kichwani zimesharuka, lakini kumbe jitu moyoni linanena tu rababababa katika jina la Yesu Kristo. Mbingu sikia, mbingu funguka. Wewe kwa akili na macho yako ya kawaida unaweza ukasema sasa huku tunakoelekea, huyu ndugu yangu tutafute gari ya kumpeleka Milembe. Nasema Milembe hautapelekwa wewe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kuna muda tunaongea lugha tu za rohoni. Amen. Unaweza ukakutana na mtu yuko hapa tu. Hapa, yeye kazi yake atoka kwenda kule, anarudi. Unasema jamaa naye kakosa uwanja wa mazoezi. Haleluya. Kama hujaelewa, unaweza ukasema huyu jamaa naye kakosa uwanja nini? Wa mazoezi. Kumbe jitu mzee linatembea namna hii, linasema Bwana majeshi, kama uishivyo Mungu wangu na baba yangu, hatua zangu hazitazuilika. Oh, hakuna kitu kitazuia maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Ndani kwa ndani vitu vinaanza kutokea, unaanza kujiuliza, ni yule aliyekosa uwanja wa mazoezi tena leo anaendesha gari? Ni yule aliyekosa uwanja wa mazoezi leo anajenga nyumba? Ni yule aliyekosa uwanja wa mazoezi leo anamiliki kampuni yake? Ongea lugha rohoni. Haleluya. Wacha kukaa na watu ambao hawezi kupa lugha ya rohoni. Huyu Hana alipewa lugha ya rohoni. Moja kati ya vitu ambavyo alipewa lugha ya rohoni ni kutokutoa sauti. Wewe unafikiri kuna sometimes unaweza ukawa unaomba mipango yako, Mungu naiombea ile kampuni katika jina la Yesu Kristo, kumbe pembeni yako yuko yule ambaye kazi yake ni kuminya. Sasa dawa yake unaongea lugha ya rohoni tu katika jina la Yesu Kristo. Baba uishie mbinguni. Kuna vitu automatically adui hawezi kutafsiri. Haleluya. Ndio maana huyu jamaa akamwangalia akasema huyu naye kalewa kwa mara ya kwanza. Sasa huyu atakuwa kalewa huyu, kwa sababu hakuweza kuitafsiri ile lugha. Amen. Bwana asifiwe. Kuna namna Mungu ataificha familia yako kwenye mikono salama katika jina la Yesu. Kuna namna Mungu ataificha familia yako kwenye mikono salama katika jina la Yesu Kristo mwana wa Israeli aliye hai. Hakuna mahali adui atacheza na familia yako, wala hakuna mahali adui atacheza na watoto wako, wala hakuna mahali adui atacheza na biashara yako, ikiwa Mungu halali wala hasinzii kwa ajili yako. Amen.
Ndio maana sisi hatuhangaiki. Sisi tunahangaika na Mungu, hatuhangaiki na wanadamu. Hata sisi ukituona tungekuwa tunahangaika na hawa wanadamu, yaani labda leo tungekuwa sisi ni watu aina gani? Si wengine pia tumeokolewa kwa neema ya Mungu sana. Ukituangalia kirahisi unaweza ukasema huyo hawa watu inawezekana tu walikuwa Mungu akaweka neema ya kuhubiri basi maisha yakaendelea. Sio hivyo kama unavyofikiria wewe. Hata sisi kuna mahali tulihubiriwa ndio tukajua kuna wokovu. Isingekuwa kuhubiriwa tusingeujua wokovu. Lakini kuna mahali tulikaa na tulikuwa na sura za ajabu, hatueleweki, tumechoka, tumechakaa. Ukikaa vibaya tunaondoka na mkoba wako tu, kwani kitu gani? Ukipita kwenye mazingira yetu sisi hatuoni hasara. Yaani kwetu sisi wewe ni kawaida. Tunasema leo siku imeisha vizuri, kawaida. Haleluya. Ukituona sisi wapole namna hii, Bwana akatufinyanga. Amen. Yesu ametufinyanga, my brother. Sio ukaona upole ukasema watu mpole jamani. Huyu Bwana kweli jamani kalelewa vizuri. Huyu ni Bwana. Kama sio Mungu tungekutana mahali mimi nalipigia mahesabu wigi ulovaa kawaida tu yani. Haleluya. Yaani ulikuwa ukipita mahali wigi ulovaa kwangu naliangalia nasema hili wigi hapa nikiuza 15,000 10,000 sio mbaya. Haleluya. Lakini leo Bwana akiwa ametuokoa tumenyamaza. Na ndio maana unaona watu wakiinuka wakipaniki, wewe unamwangalia tu unasema wewe, ningejigeuza mimi upande ule usingeongea mara mbili. Lakini neema ya Bwana yatosha. Mtu anaweza akaongea akakukanyaga na kichwani, unamwangalia tu. Lakini kwa nyakati ambazo kabla hujaokoka haukuwa hivyo. Haleluya. Amen. Si unanielewa? Mama zetu walipiga magoti hawakuchoka. Unaongea nini? Mimi baba alikuwa ananunua kaseti. Kipindi hicho nafikiri kwa wale ambao miaka ya nyuma kidogo hatukuwa na CD, si ndio? Tulianza zile kaseti zile za namna hii. Sasa mzee wangu mimi alikuwa waimbaji wa enzi hizo kina Jangalasoni. Si unanielewa? Kina Jangalasoni kipindi hicho. Sawa sawa. Mzee ananunua zile kaseti za kina Jangalasoni anasikiliza. Mzee wangu anapenda sana muziki. Alikuwa akinunua zile kaseti, mimi nikitoka pale naichukua ile kaseti. Kulikuwa na mtindo mmoja hivi kwenye redio za zamani, kulikuwa na sehemu unabonyeza mara mbili una rekodi, yani unaweza ukabadilisha nyimbo za dini zile, alafu nyimbo zinazopigwa kwenye redio za duniani ndio unazirekodi kwenye ile kaseti. Nadhani unanielewa mtu wa Mungu. Yaani unarekodi zile unafuta, maana yake tulikuwa tunafuta. Kwa mimi mzee amenunua kanda mpya, akitoka tu mimi naichukua ile redio naenda nayo chumbani, nabonyeza pale kwenye kaseti, kuna sehemu ya kurekodi na kuplay, na minya zote kwa pamoja. Alafu wakati huo nasikiliza kuna nyimbo ziko hapo za kidunia zinaingia kwenye ile kaseti, nafuta nyimbo zote. Sasa ngoja mzee arudi ajichanganye. Akirudi mwenyewe katoka huko maskini ya Mungu kachoka. Anasema sasa huu ni muda wangu, nahitaji kujifariji, nisikize nyimbo sasa. Unajua kipindi hicho kina Jangalasoni wanawika. Anasema sasa huu ni muda nisikilize nyimbo. Nimeshachoka. Nimetoka kwenye kazi zangu mihangaiko, nimechoka, nisikilize nyimbo. Anamwita mama yetu pale. Naomba redio yangu hapo. Nilikuwa napenda kukaa pale na redio yake, redio fulani hivi. Na kipindi hicho kuna redio ulikuwa ukionekana nazo unaonekana tajiri. Haleluya. Kwa sisi pale kidogo mtaani ile redio ya mzee, yani ilikuwa inafika mahali haisikilizwi ndani, inasikilizwa nje pale makusudi, yani watu wasikie ili zile nyimbo. Sasa akijichanganya mzee wa watu, kumbe mimi ile kaseti ishaiharibu na nyimbo zilizoko mule ni nyimbo zingine. Mama mama.
Nakwambia kila akiplay anasikia DJ DJ. Ah, we mama nani? Kwani kuna nini kimetokea hapo? Alafu wakati huo kwani mimi nipo hapo? Sipo, niko kwa washikaji kwa masela huko. Haleluya. Na kueleza kwamba ndio ujue kuna saa watu waling'ang'ana na Mungu, hawakung'ang'ana na matatizo tulio nayo. Amen. Mzee analalamika, oh, kanda yangu nimenunua kaseti imesharibiwa, jamani, hivi na hivi. Wanarudi na mke wake wanapiga magoti, Mungu wetu na baba yetu, tunaomba umuokoe huyu mtoto, tunaomba umuokoe. Hivi nakueleza vitu ni kweli, hata kama angekuwepo hapa angekwambia. Ndio maana ninakwambia ukituona tumeokoka, hata hayo mengine yanayofanyika tunaamua kuyapuuzia tu. Haleluya. Mimi nishaharibu kaseti na sina habari. Niko kwa washikaji huko. Kipindi hicho manguo, yaani ukikuta na pensi, bonge moja la pensi. Haleluya. Lakini Bwana aliwasikiliza watu ambao waliamua kupiga magoti, wakalia usiku na mchana, na Bwana akasikia vilio vyao. Inafika mahali watu tukakata shauri wenyewe. Mzee wangu alikuwa ananipenda. Ndio kwanza nikienda huko nikirudi, sikio nakuta amenunulia zawadi ya gitaa la Galatone. Na hali nilikuwa bado sijajua kupiga hilo gitaa, lakini aliniletea hiyo zawadi. Sasa mwanangu, najisikia ndani yangu kuna kitu nasikia ukifanya. Alikuwa ananitreat kwa namna ya upendo sana. Haleluya. Lakini sisi ilikuwa ukikaa vibaya, sisi tunakufanyia mahesabu tu. Amen. Lakini Mungu aliwasikiza watu. Na ndio maana ukiona watu wanahubiri, watu wanamtumikia Mungu, wachana tu na hao watu wamtumikie Mungu. Kwa sababu haya maisha leo, wewe uliokoka, ulioko hapo, ukisema sasa hivi kila mmoja ufungue kurasa wa kitabu ulikotoka, hata huyo uliokaa naye atakuogopa. Haleluya. Hata huyo uliyekaa naye atakuogopa saa hii, dakika hii. Anaweza kuambia ndugu yangu, hebu sogea kiti cha mbele, kumbe wewe ndio ulikuwa hivi. Maana sasa huku unakoelekea unanitisha ndugu yangu, hebu kaa kwanza kiti hichi. Haleluya. Lakini kwa sababu Bwana alisikiza maombi ya watu wengine, wakalia, na pengine ukafika mahali ukaanza kusikia mzigo ndani yako, ukasema haya yote ni ubatili, na kuangalia msalaba, Yesu akaleta tabia nyingine kwenye maisha yako. Hivi ndivyo ambavyo Bwana hubadilisha yaliyokuwa mabaya yanakuwa mema, na walio wabaya wanakuwa wema kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Wale waliokuwa wabaya wanakuwa wema, na yaliyokuwa mabaya yanakuwa mema kwa ajili ya utukufu wake, ili watu wajue kwamba Bwana alimtoa mtu fulani kule matopeni topeni ambako watu hawakumuona, leo amekuwa chombo cha sifa. Haleluya. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo ambavyo Bwana hufanya. Anakutoa kwenye aibu fulani. Akamtoa huyu Ana kwenye aibu, akasema kwenye kulialia huku, nataka nikutoe sasa huku ambako ulikodharaulika, nataka nikuondoe, nataka nikulete mahali ambapo watu watajua Mungu wako anaishi sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye Bwana wa majeshi. Walikaa wazee wakaomba, tunataka, wakanitolea masadaka mengi. Kuna mahali mimi nilikuwa natolewa sadaka sijui. Mzee anaenda na bahasha yake, mama anaenda na bahasha yake kwa wakati wao, wanaenda kwa watumishi wanatoa sadaka. Amen. Mimi wakati huo pengine wanatoa sadaka, niko kwa masela labda, yaani mimi sielewi chochote. Lakini kumbe huko huko uliko kuna wingu linakufuata, linasema we bado hujapotea.
Ninasema bado hujapotea, wala hiyo shida yako haijakupoteza. Ni wakati tu na ni kipindi kidogo ambacho utamwona Bwana majeshi kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye Bwana. Mtu wa Mungu, Sifaeli, wacha watu waone hivi ulivyo leo. Hawaijui neema iliyo ndani ya mtu mwingine. Haleluya. Watu wanaweza kukuona binti huko hapa ni kama tu mtu ambaye haueleweki, lakini saa mataifa yatakukimbilia, watauliza hiyo nguvu umetoa wapi? Kumbe ni saa ambayo wewe ulikaa ukalalama na Bwana. Haleluya. Kuna muda Mungu kilicho kikubwa anakificha kwanza. Unajua siri ya maisha yako wewe hujaijua. Kuna namna Mungu akiwa anataka kukufanya kuwa mtu fulani, anakuficha kwanza, anakutengenezea fumbo la maisha yako. Unakuwa uko ndani ya fumbo. Unakuwa uko ndani ya fumbo fulani ambalo watu wakikutazama hawakuelewi, hawakujui bado. Lakini saa ikifika, kuna level fulani ambayo haitakuwa tena yule, itakuwa ni mtu mwingine na majira mengine. Hivyo ndivyo Bwana hufanya, na sio anafanya kwa wakati wako, anafanya kwa wakati wake, katika jina la Yesu. Amen. Lakini sisi tulikuwa ma DJ sisi bwana. Tatuambia nini? Ma DJ sisi. Ukienda kwenye klabu hizi, amen, unatukuta tumetulia pale. Unasema nayo yote yanafanyika, unafikiri ni umri gani? Kwani shetani akitaka kukumiliki, kukutawala, unafikiri anakumiliki ukubwani? Hakumiliki ukubwani, hiyo sahau. Sasa ukubwani ana kazi gani na wewe? Huna nguvu. Anakumiliki kwenye umri ambao anajua utalisumbua taifa, utakuwa mtetezi wa watu wengine. Anakumiliki kipindi ambacho unatazama ndoto yako ile pale. Yeye huu ndo wakati ambao anautumia, anahakikisha anakamata fahamu za maisha yako, anakamata ubongo wako, anakamata maisha yako kiujumla. Anajua wazi kwamba hautafika popote. Lakini mtu ukishakuwa umefika level nyingine, unajua unakutana na mzee anakuambia sasa mimi sasa hivi nahangaika na nini? Sihangaiki na kitu chochote. Na ndio maana katika vitu ambavyo Mungu amenipea mimi ni kuongea na kizazi cha leo. Kiu yangu mimi ni kuongea na vijana sana. Haleluya. Kwa sababu najua kijana akiharibikiwa mahali ni familia ya mtu imeharibikiwa. Kijana akiharibikiwa mahali ni mwanasheria ameharibikiwa, ni waziri ameharibikiwa, ni mwenye kampuni fulani ameharibikiwa. Kijana akiharibikiwa mahali. Lakini kijana akiponywa mahali, taifa fulani limeponywa, mwanasheria fulani ameponywa, waziri fulani ameponywa, hakimu fulani ameponywa. Kijana akisimama kwenye maisha ya kumwamini Mungu akanyooka, haleluya, tunapata watu ambao ni imara wa kufikisha hatima zao katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Usijitaabishe sana. Huyu mwanamke hakujitaabisha, alijitaabisha kwenye kuomba, hakujitaabisha kwenye kulalamika. Kuna watu mkikutana na shida unalalamika, unalalamika. Sikiliza nikwambie, nakupa ukweli. Mimi unavyoniona napenda kujitolea mimi kwa sababu mimi ni ushuhuda kwako. Mimi kuna muda unaweza ukaniona hivi, naweza nikawa niko hapa, lakini kuna mazingira mimi naweza nisikwambie, na ukaniona kwenye uso wako ninacheka, nina furaha, nina amani, ninagonga cheers na wewe. Lakini nikikupa viatu ambavyo unaweza nikapitia wakati huo, unaweza ukasema kumbe ndo hivi. Unajua watu wa Mungu, ngoja nikwambie, Watumishi wa Mungu wanapodili na maisha yako, adui anadili na maisha yao. Yaani watumishi wa Mungu wanavyohangaika na maisha yako, mwovu anahangaika na maisha yao. Ndio maana wewe unaweza ukaona huyu fulani mbona anamtafuta Mungu sana, mbona anafanya vitu fulani sana, lakini mbona kuna vitu fulani kwake havitokei. Sio vitokei. Pale akiomba uchumi kwako ukainuka, jua yeye mwovu atapambana na uchumi wake, kwani umeinua uchumi wa mtu fulani. Amen. Lakini tunamwamini Bwana aliye hai. Haleluya. Yesu Kristo ni mzuri sana. Na ndio maana leo unapoona vijana wanamtumikia Mungu, acha wamtumikie Mungu, kwa sababu ndio mahali salama. Ndio mahali pekee ambapo panawapa neema, panawapa uzima maisha yao. Amen. Yote yanawezekana. Nasema tena, yote yanawezekana. Nimalizie kwa kusema kwamba Hana akamwambia, e Bwana, kama ishivyo roho yako Bwana wangu, mimi ndiye yule mwanamke aliyekuwa anasimama mbele yako akimwomba Mwenyezi Mungu. Nilimwomba Mungu anipe mtoto huyu, na yeye alinipa kile nilichomwomba. Kwa sababu hiyo nitampa Mwenyezi Mungu mtoto huyu. Haleluya. Nilimwomba Mungu anipe mtoto huyu, na yeye alinipa kile nilichomuomba. Alinipa kile nilichomuomba. Hana kubadilishiwa maombi yake. Alichokiomba ndicho ambacho Bwana alimpatia. Nasema kile ulichoomba ndicho Bwana atakachokupatia. Kile ulichoomba hakitabadilishwa. Kile ulichoomba ndicho kitakachokuwa kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa hana kubadilishiwa, hautabadilishiwa maombi yako kwa jina la Yesu Kristo. Ulichoomba ndicho kitakachokuwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hana akasema, kwa sababu nilichoomba ndicho umenipa. Najua kuna mtu, kuna jambo umeliomba, hilo ndilo ambalo Mungu atafanya nini? Atakupatia. Amen. Hilo ndilo ambalo Bwana atakufanyaje? Atakupatia katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Nazareti aliye hai. Nasema leo tutakachokiomba ndicho Bwana atakachotupatia kwa jina la Yesu. Kile tutakachokiomba ndicho Bwana atakachotupatia kwa jina la Yesu Kristo. Kama uliomba kile kile, Bwana atakileta kwako kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ulichoomba hakitabadilishwa. Naambiaga watu, hautabadilishiwa. Kwenye maombi yako hautabadilishiwa. Hautabadilishiwa. Amen. Hautafanya nini? Hautabadilishiwa. Hautabadilishiwa. Katika jina la Yesu Kristo, hautabadilishiwa. Maombi yako uliyoyaomba hautabadilishiwa. Kazi yako uliyoomba hautabadilishiwa. Haleluya, hautabadilishiwa. Unajua wakati naongea haya, pengine unaweza ukaona ni kweli kwa nafasi ndogo ambayo Mungu amenipatia. Pengine unaweza ukaona maneno haya kwako yanakuja kirahisi, lakini hayaji kirahisi. Ni maneno ambayo najua ndani yake yana kitu cha kiungu, yana pumzi ya Mungu iliyo hai. Hakuna jambo likatoka madhabahuni lisifanye kazi kwenye maisha yako. Tunamwamini Mungu, hautabadilishiwa. Maombi yako, chochote ulichokiomba, hautabadilishiwa. Hana alisema, Mungu, unajua kinachofanya watu Mungu abadilishe maombi yao ni kwa sababu hawaombi kwa uaminifu. Mungu anabadilisha maombi yako kwa sababu hauombi kwa nini? Kwa uaminifu. Lakini light ukiomba kwa uaminifu kama Hana, huyu Hana Hakubadilisha mfumo wake wa maombi. Alichekwa na kudharaulika, lakini bado alibaki kwenye msimamo wa kuomba. Akasema, ukinipatia mtoto nitakupatia awe wa kwako. Haleluya. Nasema kama Bwana aishivyo, kile ulichokiomba hakitabadilika. Amen. Na wakati tutaenda kuabudu kwa muda mchache, alafu nataka niachilie nguvu nyingine kwako ya kiungu zaidi. Nataka tuombe kwa muda huu mchache, alafu niachilie nguvu nyingine ya kiungu zaidi. Karababa.
Asante Yesu. Unajibu maombi,
Mao unajibu maombi,
unajibu maombi, unajibu maombi, nakuamini Bwana.
unajibu maombi,
Unajibu maombi, unajibu maombi, twaku Bwana unajibu, unajibu maombi, unajibu maombi, twaku O Bwana unajibu, oh unajibu,
unajibu maombi, unajibu
oh unajibu maombi,
twakuamini. Haleluya.
unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana unajibu,
Hebu tuimbe tena. Unajibu maombi, unajibu maombi,
oh unajibu. Asante Bwana. Oh unajibu
unajibu
maombi, twakuamini Bwana.
Amen. Nataka tuombe mambo haya machache. Tumwambie Bwana, kuanzia leo hatutalalamika.
Yes Lord, yes Lord.
Kuanzia leo hatutalalamika.
Katika jina la Yesu.
Kuanzia leo hatutakuwa watu wa kusimulia matatizo yetu kwa watu wengine.
Lord, katika jina la Yesu.
Haimaanishi kwamba usishirikishe watu, ila kama unamshirikisha mtu ni yule aliyechaguliwa na Mungu mwenyewe.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ni yule mtu ambaye ameweza kubeba mdhamana wa maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo mwana hai.
Katika jina la Yesu Kristo.
Lazima ifike mahali uone kwamba tatizo lako haliwezi kuzidi ukuu na uwezo wa Mungu aliye hai.
Salabasa.
Katika jina la Yesu Kristo mwana hai. Wewe ni Mungu wetu, Hosana,
Salabasa.
Hosana, ndiwe Mungu wetu. Tuimbe tena. Wewe ni Mungu wetu, Hosana. Haleluya. Hosana ndiwe Mungu. Imba Hosana, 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 Hosana ndiwe. Imba Hosana, Hosana, Oh, imba Hosana,
Hosanna,
Hosana,
Hosanna,
Hosana, na ndiwe Mungu. Hosana, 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 na ndiwe Mungu. Oh, haleluya, Hosana, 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 ndiwe Mungu. Hosana, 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 ndiwe Hosana, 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 Sana, ye ndiwe Hosana Yesu, Hosana, Hosana, oh, Hosana. Mwambie Yesu Hosana tena. Hosana ndiwe Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana zile hai. Mwambie Yesu wewe ni Hosana. Mwambie Yesu wewe ni Hosana. Wewe ndiwe Mungu wangu. Yesu Kristo, nimesogea kwako. Nayaleta maisha yangu kwako. Yesu, naleta shida yangu kwako. Jioni ya leo Bwana, sitalalamika tena. Sitakuwa mtu wa machozi tena. Kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni Hosana. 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 Kwa jina la Yesu Kristo.
Hakuna jambo gumu kwako.
Mwambie Bwana wewe ni Hosana. Mwambie Yesu wewe ni Hosana.
Yote yanawezekana kwako. Yote yanawezekana kwako.
Mwambie Kristo wewe ni Hosana. Kwa jina la Yesu Kristo, ule uchungu wangu, yale machozi yangu, sitalialia tena, sitalalamika tena.
Yaseterebobo. Hosana ni jina lako. Kuna jina kama
Wewe ni Hosana Yesu. Wewe ni Hosana Bwana. Wewe ni Hosana. Wewe Yesu ni Hosana yangu. Katika jina la Yesu Kristo, naleta watoto wangu. Mwambie Yesu, naileta ndoa yangu mikononi mwako. Naleta biashara yangu mikononi mwako.
Wewe ni Mungu wetu Bwana. Wewe ni Mungu wetu Bwana.
Naleta ndugu zangu mikononi mwako. Kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni Hosana. Wewe Yesu ni Hosana. Wewe ni Hosana.
Ukatende kama Mungu wa utendako jinsi ya ajabu, umshangazaye mwanadamu.
Wewe ni Hosana. Wewe ni Hosana. Wewe ni Hosana. Mwambie Bwana, wewe ni Hosana yangu. Rababababababa yeketetete.
Mungu ujibuye kwa moto, Bwana ujibuye kwa moto, Bwana ujibuye kwa moto.
Kwa jina la Yesu Kristo, mwambie Bwana, wewe ni Hosana yangu. Yatatari shatarabadu shakatatata.
Hatutalalamika tena, tutakaribia wewe Bwana.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, wewe ni Hosana.
Hatutalalamika tena, tutakaribia wewe Mfalme.
Yesu ni Hosana.
Ujibuye kwa moto, ujibuye kwa moto.
Bwana ni Hosana. Yesu natosea. Yesu ni Hosana yangu.
Anererebo
Kwa jina la Yesu, kuanzia leo, kuanzia sasa, wewe utakuwa mshindi tena. Wewe ukainuke, wewe ukatembee, wewe ukaonekane kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, inawezekana umeonelewa.
Mwambie Yesu, wewe ni Hosana.
Hakuna mnyororo utaendelea kutushikilia, hakuna mateka yataendelea kutushika, hakuna ugonjwa utaendelea kutushika, hakuna huzuni itaendelea kutushika, hakuna uchungu utaendelea kutushika.
Wewe Yesu ni Hosana. Yesu wewe ni Hosana. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wewe ni Hosana, wewe ni Hosana, wewe ni Hosana, wewe ni Hosana. Kwa jina la Yesu. Umelia, umeteseka, umeonelewa, umefinyiliwa, umekataliwa.
Mimba inaenda kutungwa, mimba inaenda kutungwa na mtoto anaenda kuzaliwa.
Mwambie Yesu, korobosa tadadadadada, sheketeredededede, shatarabababa, shakatarabababa, yeketerebebebe, shatarabababa.
Arababa zetere sandaramako sarabo ekerere manamanosaka. Nasema hakuna huzuni, hakuna mateso, hakuna minyororo.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu, shida yangu, shida yako, uchungu wangu ni uchungu wako, mateso yangu ni mateso yako.
Bwana unafungua malango, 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 malango.
Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto.
Tutapita, tutapita. Uchumi, afya, ndoa, amani, furaha.
Rabababa, yeketererere, shatarabababa, shatarabababa, sheketerabababa.
Zekere makaseke, rodoroboboseke.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Iye iye karababositara.
Hautapungukiwa, hautaonelewa, hautafinyiliwa, hautakataliwa.
Bwana unafanya ujibuye kwa moto, ujibuye kwa moto.
Kila mahali uendako utakubalika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wewe ni furaha yetu, wewe ni amani yetu. Twakutumainia, twakusogelea, twakusogelea, twakukaribia.
Nasema leo kama Bwana aishivyo, kuanzia leo hautawekwa chini, utakuwa juu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hakuna yoyote ya adui ikushikae, hakuna nguvu yoyote ya adui itushikae tena. Kwa Bwana twarejea. Abba Father, Abba Father, Abba Father, Abba Father, we call you right now.
Yes!
Tunakuita Bwana, maana minyororo inakwenda kuanguka, maana vifungo vinakwenda kuachia. Bwana unakwenda fungua watu, Bwana unakwenda kutuweka huru, Bwana unakwenda kutupumzisha na huzuni na balaa na mikosi tulivyopoteza amani.
Shatalabade rabababa yeketelebe rimachetelebe blanda badosa yakatalabadosa rabababadesa kadaba shatalabalosa kamane.
Unakwenda kurejesha, unakwenda kurejesha amani iliyopotea. Risekendererebosa
Baba, ni maombi yangu, mwambie Yesu unikumbuke.
rasekererebosa karababase. Unikumbuke
Mwambie tena Bwana, mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe yako.
sikijawa sifa, haleluya yangu iwe yakwa.
Baba yangu, Baba ima
Baba ni maombi yangu, unikumbuke
unikumbuke hizo mbingu,
mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza.
haleluya yangu iwe yako. Oh, wewe Baba,
Baba ni maombi yangu,
maombi yangu unikumbuke
unikumbuke hizo zikijawa sifa, haleluya
hizo mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe yako.
iwe ya kwanza.
Oh, Baba yangu, Baba di
We Baba, maombi yangu,
unikumbuke
unikumbuke hizo mbingu
hizo mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe yako.
zikijawa sifa, yangu ya kwanza.
Hebu mwambie Yesu leo, naona umekumbuka.
Haleluya Bwana, utukumbuke Jehova ile, utukumbuke Bwana.
Mwambie Bwana umenikumbuka leo. Yesu umenikumbuka leo. Yesu umeikumbuka familia yangu.
Karabasakara Yeserebo, katika jina la
Yesu umekumbuka watoto wangu. Yesu umekumbuka. Yesu umekumbuka. Yesu umekumbuka. Bwana umekumbuka. Kristo umekumbuka.
utukumbuke maneno yetu, maombi yetu, sala zetu zikumbukwe, sadaka zetu uzikumbuke, wakati wetu ukumbuke Bwana, dua na maombi yetu zikumbukwe mbele zako.
Mwambie Yesu umekumbuka leo. Najua Bwana umekumbuka. Najua Yesu umekumbuka. Najua Kristo umekumbuka. Katika jina la Yesu Kristo.
Tazama maisha yetu tena, uikumbuke familia ile, umkumbuke mwanamke yule kama ulivyomkumbuka Hana.
Katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Utukumbuke Bwana, utukumbuke Bwana, uzikumbuke zile siku zetu.
Katika jina la Yesu Kristo mwana hai.
Mbingu ikatutambue tena, mbingu ikatutambue kwa jinsi nyingine tena Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo mwana hai. Mungu akumbuke na kukumbuke leo tena.
Karababas.
Kuna namna najua kuanzia leo Historia yako haitakuwa hii ya leo.
Amen.
Utaenda level nyingine katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama Bwana aishivyo na neno lake liishivyo, umekumbukwa na Bwana leo katika jina la Yesu.